La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Leo ni sherehe ya miili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kushangilia kwa Mungu kwa zawadi ya miili na damu yake katika maisha yetu. Leo sisi tunafanya maandamano makubwa, tunabeba Yesu wa Ekaristi. Yeye anatembea katika kanda, katika jumuiya, karibu na nyumba yetu, kumkaribishe Yesu wa Ekaristi ndani ya maisha yetu. Leo ni siku ya palo kuonyesha na heshima kubwa kwa Yesu wa Ekaristi. Tujue umuhimu wa Yesu wa Ekaristi katika maisha yetu. Hii ni chakula cha kiroho, hii ni ishara ya umoja wa kanisa wote wa dunia hii, na pia sisi tunapata nguvu katika safari ya imani yetu. Mkisimu Yesu wa Ekaristi, tumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa moyo wote. Tumsifu Yesu Kristo. Nia za misa kuwaombea wanaparokia wote neema na baraka za Mungu katika maisha na shughuli zao za kila siku, na pia kuombea ulinzi wa kanisa kwa moyo mmoja, kuombea haki na amani katika parokia, hasa katika nchi yetu, kuombea amani duniani lote. Na familia moja kutoa shukrani kwa Mungu kwa mtoto wao kutimiza miaka 26 ya kuzaliwa. Roho Mtakatifu amwongoze na aweze kupata ajira. Na wazazi wake kutoa shukrani kwa Mungu kwa mtoto wao kutimiza miaka 24 ya kuzaliwa. Roho Mtakatifu amwongoze katika masomo yake na aweze kutimiza ndoto zake vizuri. Na wazazi wake kutoa shukrani kwa Mungu kwa kijana wao kutimiza miaka 32 ya kuzaliwa. Mungu azidi kumtawala na kumsimamia aweze kufikia malengo. 12 ya kuzaliwa. Anaomba Mungu amwongoze katika masomo yake ya darasa la 5. Na wazazi wao kutoa shukrani kwa Mungu kwa watoto wake Humphrey na Kumrata na kwa kutimiza miaka 12 ya kuzaliwa. Mungu awalinde katika hatari zote za roho na mwili na uongozi katika masomo yao. Na mtoto wake kuomba uponyaji, na mtoto wake Mungu aingilie katika tatizo lililosumbua ili apate uponyaji kutoka Mungu Mwenyezi. Na familia moja kumshukuru Mungu na kuomba baraka kwa Mungu kwa Grace Siwilini na kwa siku yake ya kuzaliwa. Mungu ampe afya njema na mili na Roho Mtakatifu katika maisha yake yote. Na pia kuombea marehemu Afra Nchimbi, John Mpanda, Katarina William na ukoo wote wa Mpanda na Kapanga. Na pia kumwombea marehemu Salom Florian na Takachim imeombwa na mama yake. Raha ya milele wape e Bwana. Na pia kuombea marehemu Gladys Agunda, Josephine Agunda na John Agunda na Zena Omar. Raha ya milele wape e Bwana. Marehemu wetu wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tutubu dhambi zetu ili tupate kusalishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mnyenyekevu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, utaikumbuka njia hiyo yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Basi hapo moyo wako usijinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyeijua baba zako. Neno la Bwana.
Je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kukunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana.
Tumaini letu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni sherehe ya miili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kanisa linafanya adhimisho la kumshukuru Kristo kwa zawadi ya miili na damu yake. Ekaristi Takatifu ndiyo chakula chetu cha kiroho na chemchemi ya maisha ya kanisa. Na Ekaristi Takatifu ni zawadi kuu ya upendo wa Kristo kwa kanisa lake. Ndani yake tunapokea miili na damu ya Kristo kama chakula cha uzima wa milele. Ni ishara ya umoja wetu na nguvu ya safari yetu ya imani. Leo kanisa linaadhimisha kwa shangwe kubwa na sikukuu ya miili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kutafakari Pasaka na kupaa kwake mbinguni na Pentekoste na Utatu Mtakatifu. Sasa kanisa linaelekeza macho yake kwenye zawadi kubwa kabisa ambaye Yesu Kristo aliliacha. Na Ekaristi Takatifu ndiyo maana katika sehemu nyingi za dunia, baada ya misa kufanyika maandamano ya Ekaristi, ambapo mapadre kubeba Ekaristi Takatifu ili waamini wamwabudu Kristo anayekaa kati ya watu wake. Leo tunakumbuka kwamba Ekaristi Takatifu si ishara tu. Ekaristi Takatifu ni mwili wa Kristo kweli, ni damu ya Kristo kweli, na chakula cha Roho kweli, na uwepo hai wa Yesu katikati yetu. Ni mara nyingi kila mwaka sisi tunafanya maandamano ya Ekaristi Takatifu. Tunabeba Yesu wa Ekaristi katika sehemu sisi tunaoishi. Ni watu wengi wananiuliza, baba, sisi tunafanya katika nchi yetu, yaani kaka, katika nchi yenu wewe unafanya kama hivyo? Ndiyo, sisi pia tunafanya maandamano kama hivyo. Sisi tunaleta na gari, ini ndani ya gari ni mapadre wanasimama, wanabeba na Ekaristi Takatifu. Ini ni pale, ini ni sehemu itakuwa na rahisi kufanya maandamano, kwa sababu Wakristo wote wanaishi sehemu moja. Hapa ini ni Wakristo moja, ni nyumba yake, nini hapa ni nyumba nyingine, ni hii ni mbali kidogo. Pale hii ni watu wote na Wakristo wote wanaishi ni sehemu moja, na Wabeheni na Wakindu wanaishi sehemu yao. So hii itakuwa na rahisi, lakini ni mara nyingi sisi tunafanya ni jioni. Ni maandamano inaanza saa 12 jioni mpaka na usiku saa 8 au saa 9, kwa sababu hii ni kila sehemu sisi tunapoenda wao wanasali. Hii ni jumuiya, hii ni kazi ya jumuiya, wanaanda kila kitu, kuweka hii ni taa na kuanda na sehemu kusali. So itachukua muda, ili watu wote wanaenda maandamano, wanaona ili umuhimu ya kutembea Yesu wa Ekaristi ndani ya sehemu wanaoishi. So wanaonyesha na heshima kubwa kwamba ili siku ya leo Yesu Kristo anatembea katika barabara sisi tunaoishi, analeta na baraka zake, analeta uponyaji yake.
Analeta na baraka nyingi katika familia, na watu wanatambua uwepo wa Yesu Kristo, wanashiriki ni maandamano kwa imani kubwa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo pia sisi tunafanya maandamano makubwa sana, na vituo nini ni 9. Ini kila vituo sisi tunasali kwa ajili ya ini wanafamilia wote wa parokia. Ni wawata wanaahiri nini watakuwepo nini kama zaidi ya na 500. Sijui ni leo wamefika kama zaidi ya nini 500 kwa ajili ya maandamano, sijui. Lakini hii ni siku ya moja kwa mwaka sisi tunafanya. Hili ni baraka kubwa, ni muujiza kubwa katika parokiani kwetu. Ni unaamini kwamba unaposhiriki maandamano hii, usishiriki kwa kama ni mchezo mingine, ushiriki katika maandamano hiyo kwa imani kubwa kwamba unaye ni nia mingi sana, hii ni malengo makubwa kuomba kuweka mbele ya Yesu wa Ekaristi. Hii anakuja anatembea katika ini parokiani kwetu siku ya leo. Hii anapotembea analeta na baraka na neema nyingi katika maisha yetu. Kama unasumbuana na wagonjwa mengi, kuweka mbele ya Yesu wa Ekaristi siku ya leo, unaweza kuona na miujiza mingi, unaweza kuonja uponyaji kutoka Yesu wa Ekaristi siku ya leo. Kukumbuka daima ni siku ya leo ni siku ya baraka kubwa katika parokiani kwetu. Sasa sisi tunapotafakari somo la kwanza, na Musa anawakumbusha Waisraeli na jinsi Mungu alivyowaliza mana jangwani, ili wajifunze kwamba mwanadamu haishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litakalo kwa Mungu Mwenyezi. Mungu kuwaliza watu wake katika safari ya maisha. Israeli walipokuwa jangwani walikabiliwa na njaa, kiu na majaribu mengi, na Mungu hakuwatelekeza, yeye aliwaliza kwa mana kutoka mbinguni. Chakula hicho kilikuwa ishara ya upendo na ishara ya huruma na uangalizi wa Mungu kwa watu wa Israeli. Lakini mana ilikuwa chakula cha muda, iliwasaidia kufika nchi ya ahadi, lakini haikupa ni uzima wa milele. Musa anawakumbusha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate pekee. Hii ina maana kwamba mwanadamu ana njaa ya mwili na roho. Leo pia sisi tunahangaika chakula cha mwili, elimu, kazi na maendeleo mengi. Hata hivyo roho zetu nazo zinahitaji kulishwa, na Mungu anajua hitaji hili. Ndiyo sababu alimtuma Kristo kwa chakula cha uzima wa milele. Na Ekaristi maana pia ya Agano Jipya, ukaribu na Mungu kutufungua, kutufanya tutambue kwamba bila chakula cha kiroho maisha yetu tubaki tupu. Na sasa sisi tunapotafakari somo la pili, na Mtume Paulo anafundisha kwamba kikombe cha baraka na mkate tunaomega ni ushirika wa kweli katika miili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Ekaristi kujenga umoja wa waamini katika Kristo. Kukumbuka daima Ekaristi takatifu kujenga umoja wa waamini katika Kristo. Na Paulo anasema kwamba mkate tunaomega ni ushirika Katika mwili wa Kristo. Hii ina maana kwamba Ekaristi Takatifu si tendo la mtu mmoja mmoja pekee, ni sakramenti ya umoja. Tunaposhiriki meza moja ya Bwana, tunakuwa na mwili moja katika Kristo. Hivyo Ekaristi Takatifu kuvunja kuta za ubaguzi, chuki na mgawanyiko. Maskini, tajiri, kijana na mzee, wote kukusanyika mbele za meza moja. Hapa hakuna anayekuwa mkubwa kuliko mwingine, na wote ni sawa mbele ya Mungu Mwenyezi katika meza moja wa Ekaristi Takatifu. Kristo ndiye anayeunganisha wote, ndiye sababu kanisa kuona Ekaristi Takatifu kwa chemchemi ya umoja wake. Sasa sisi tunapotafakari Injili ya leo, Yesu anajitangaza kuwa mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni na kufundisha kwamba anayekula mwili wake na kunywa damu yake ana uzima wa milele. Na Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima uliyeshuka kutoka mbinguni. Katika Injili hii Yesu anasema wazi, mimi ndimi mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni. Na hawi hii ni moja wapo hawi muhimu zaidi katika Injili ya Yohana. Yesu hajafananishi tu mkate, anayejitambulisha kwa chakula cha uzima wa milele. Kama mana ilivyowaliza Waisraeli jangwani, na Kristo anawaliza waamini wake katika safari ya maisha yao. Lakini yeye ni mkuu kuliko mana. Mana iliwazuia watu wasife kwa muda, lakini Kristo anatoa uzima wa milele. Hii inaonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu wote, kwa mafundisho pekee, bali alijitoa mwenyewe kwa chakula chetu. Na Ekaristi Takatifu ni zawadi ya uwepo wake na unaendelea ndani ya kanisa daima. Na Ekaristi Takatifu ni ushirika wa kweli katika maisha ya Kristo. Yeye anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu kukaa ndani yangu, nami ndani yake. Hii ni zawadi kubwa kwa kila mmoja wetu. Yeye anakuja, yeye anapenda kukaa ndani ya kila mmoja wetu kama unavyopenda kukaa ndani yako. Hii ndiyo sababu na kanisa limeheshimu sana sakramenti hii tangu mwanzo wake, na waamini wanampokea Yesu wa Ekaristi kwa imani na hali ya neema, maisha yao kubadilishwa. Na Ekaristi kuimarisha imani, kuponya udhaifu wa kiroho na kuongoza upendo, na pia kutufundisha kujitoa kwa wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu. Na Ekaristi Takatifu ni ahadi ya uzima wa milele. Na mara kadhaa Yesu anarudia kwamba anayekula mwili wake na kunywa damu yake atakuwa na uzima wa milele. Hii ndiyo imani, ni ahadi kubwa ya Ekaristi Takatifu. Ni sakramenti hii inatuunganisha na maisha ya mbinguni hata tukiwa bado duniani. Na Kila misa ni mwonjo wa karamu ya milele ya mbinguni. Sisi tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunakumbushwa kwamba safari yetu haimaliziki duniani, tunaelekea kwa Mungu. Katika nyakati za mateso, magonjwa au huzuni mingi, Ekaristi Takatifu hutupa matumaini makubwa. Inatukumbusha kwamba Yesu ameshinda kifo, ndiyo sababu na kanisa kupeleka komunio hata kwa wagonjwa na wanaokaribia misho ya maisha yao waonje na chakula cha kiroho. Na Ekaristi Takatifu ni chakula cha safari kuelekea uzima wa milele. Ni siku hii ya mili na damu ya Kristo inatualika kupenda Ekaristi Takatifu zaidi. Na kuanzia leo sisi tumejua ni umuhimu ya Yesu wa Ekaristi katika maisha yetu. Na uje na kukaa mbele ya Ekaristi Takatifu na kuongea naye na kusikia sauti yake na kuonja uponyaji yake. Hii ni siku ya leo inatualika kuipenda Ekaristi Takatifu zaidi na kushiriki misa kwa moyo wa imani. Kushiriki misa takatifu kwa moyo wa imani, kujiandaa vizuri kabla ya kupokea Yesu wa Ekaristi na kuabudu Yesu Kristo aliyoko katika sakramenti takatifu na kuhisi umoja na upendo unaotokana na Yesu wa Ekaristi. Leo sisi tunaalikwa kumshukuru Yesu Kristo kwa zawadi huu ya Ekaristi Takatifu. Katika Ekaristi Takatifu tunakutana Yesu. Katika Ekaristi Takatifu tunalishwa na Yesu Kristo. Katika Ekaristi Takatifu tunaunganishwa na Yesu na tunaandaliwa kwa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu abariki sana. Tusimame na sadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, katika hotuba ndefu Yesu alijijulisha kama chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, Chakula hiki ni Yesu mwenyewe ambaye anataka kukaa na kuishi pamoja nasi mpaka mwisho wa dunia.
Ee Bwana Yesu, uliahidi kuwa mtu akila chakula chako ataishi milele. Utujaze hamu ya kukupenda, kushiriki Ekaristi mara kwa mara, ili tuimarishwe kiimani. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, utujalie neema ya kuimarishwa kiroho na Ekaristi Takatifu, ili tutimize vema kazi zetu za kukushuhudia wewe kwa wenzetu kwa njia ya upendo. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, kwa njia ya Ekaristi Takatifu utujalie moyo wa umoja, kujaliana, kuheshimiana na kusaidiana katika shida na kusaidiana. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, umjalie kila anayeshiriki meza ya Ekaristi asijitenge na wajibu wa kufanya kazi pamoja na wenzake. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, kwa njia ya Ekaristi Takatifu utupe nguvu ya kupambana na nguvu za ubaya ndani yetu na kuzingira maisha yetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Sala ya kuombea ujenzi wa kanisa. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa huruma na upendo, tunakuja mbele zako sisi watoto wako wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Mbande, tukiwa na moyo wa shukrani kwa wema wako usiopimika. Tunakuomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo, utujalie kila aina ya neema na baraka, ili tuweze kutambua nafasi yetu sisi waumini wa parokia ya Mbande na wote wenye mapenzi mema katika kuwajibika na kutimiza wajibu wetu na kushiriki kwa ukarimu katika ujenzi wa kanisa lako takatifu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliwaasa wana wa Israeli kupitia nabii Hagai, pandeni milimani mkalete mzigo, mkajenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Utujalie moyo wa umoja kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mlivyo na umoja. Utujalie moyo wa thubutu, kwani tumedhamiria kulijenga kanisa lako hadi kukamilika. Utujalie afya ya roho na mwili, busara, hekima, ustahimilivu, uaminifu, ushirikiano na maelewano. Ubariki kazi za mikono yetu ili tuweze kuchangia zaidi katika ujenzi wa kanisa na kukumbuka wajibu wetu kwa kanisa, kutoa zaka kamili na majitoleo mengine kwa waamini. Bikira Maria Imakulata, msimamizi ya parokia yetu, watakatifu wote wa Mungu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na amani ambavyo huonyeshwa kwa fumbo chini ya maumbo wa vipaji tunavyokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliye kuhani wa kweli na wa milele, alipoweka utaratibu wa sadaka hii ya kudumu, alijitoa wa kwanza kwa kafara ya kuleta wokovu, akatuagiza na sisi tutoe kwa kukumbuka yeye. Nasi tunaimarishwe kupokea kwa mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu, na tunatakaswa kunywapo damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na miti ya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, huimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu miili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiye mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa yeye Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kunyenyekea, ili kwa kushiriki miili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na msaidizi wake Askofu Henry Mchamungu pamoja na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na moja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.